Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena, karibu tena. Ni mtumishi wa Mungu Nelson Kalekezi. Ninakukaribisha kwenye kipindi chetu cha leo. Kwa kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali usiache kwenda kufuatilia masomo ambayo yametangulia, na Mungu atakubariki sana. Na vipindi hivi na masomo haya yanapatikana kwenye chaneli ya Apostle Nelson Kalekezi ya YouTube na pia kwenye mitandao mingine ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Apostle Nelson Kalekezi. Kwa hiyo usiache kufuatilia na Mungu atakubariki sana, atakubariki sana. Basi karibu kwa ajili ya kipindi chetu cha leo. Karibu sana. Kwa hiyo leo ninaenda kuangalia aina nyingine ya imani ambayo ninaiita imani dhaifu. Imani dhaifu. Imani dhaifu. Kitabu cha Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4 nitasoma tafadhali. Warumi sura ya 4 mstari wa 18 na mstari wa 19. Anasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, noti hapo mtu wa Mungu, yeye Ibrahim asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo la Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, hali akijua ya kuwa yeye aliyeahidi aweza kutimiza aliyoahidi, na kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya Ibrahimu. Biblia inasema hakuwa dhaifu wa imani. Nini maana ya kuwa dhaifu katika imani? Haleluya. Kuna tofauti kabisa kati ya imani ndogo au imani haba ambayo niliongea kipindi kilichopita na udhaifu wa imani. Kuna tofauti kati ya uhaba wa imani na udhaifu wa imani. Ulishawahi kuona mtu ambaye ukimuuliza kitu chochote anajua sana, anajua kila kitu? Ulishaona mtu hata kwenye masuala ya neno la Mungu anajua, anaweza akakwambia nimesoma Biblia yote, nairudia kila mwaka narudia. Lakini utakuta mtu yule yule ambaye anasema anasoma mara nyingi Biblia, alafu analia kwenye maeneo fulani ambayo Biblia hiyo hiyo imeelekeza nini cha kufanya ili atoke pale, lakini kwa kweli hawezi kufanya. Ulishakuona mtu ambaye mpaka unaweza kumshangaa kwamba huyu mtu mbona anajua kila kitu, kile unachomuuliza anajua, anasoma vitabu sana. Hata hivyo kuna watu ambao wanasoma vitabu sana, ana taarifa nyingi, amesoma kuhusu mambo ya biashara, anasoma mambo ya ujasiriamali, anasoma mambo ya uchumi, anasoma Biblia, anasoma vitabu vya watumishi wa Mungu, ana bidii sana ya kutafuta taarifa. Lakini inapokuja kwenye swala la kufanyia kazi hizo taarifa, inakuwa kazi nyingine tena. Kwa ajili hiyo, kuna tofauti kati ya mtu asiye na taarifa na mtu mwenye taarifa lakini hawezi kuitumia kumzalia matokeo. Nimeeleweka hapo? Narudia tena. Kuna tofauti kati ya mtu ambaye kwa kweli ana taarifa ya kutosha na mtu ambaye ana taarifa nyingi za kutosha lakini hazimsaidii lolote. Wow. Hii ndio tofauti ya mtu dhaifu wa imani na mtu mwenye uhaba wa imani. Huyu ana taarifa za kutosha, lakini huyu Biblia anaisoma sana, anasoma vitabu sana, mafundisho anasikiliza sana, kimsingi ana bidii kutafuta maarifa, lakini hayo maarifa hayamsaidiagi hata kitu kidogo, kwa sababu Hana uwezo wa kuchukua yale maarifa akayafanyia kazi ili yampe matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye ni dhaifu wa imani nitamwelezea katika maeneo matatu ya kwamba nini mambo ambayo yanasababisha mtu awe dhaifu wa imani. Kwa sababu ndo kipindi kinaongea mambo matatu ambayo yanasababisha imani ya mtu iwe dhaifu au mtu awe dhaifu katika imani. Ana taarifa nyingi, anasoma sana, amesoma kila aina ya kitabu. Haleluya. Amesoma Biblia na kila siku anasoma mpaka anarudia anarudia, lakini haijamsaidia hata kidogo. Taarifa anazo za kutosha, lakini matokeo hakuna. Taarifa anazo za kutosha, lakini kuzitumia kuleta matokeo hakuna. Huyu ni mtu wa namna gani na amekwama wapi? Nini sababu za mtu kuwa dhaifu? Kwa sababu huo unaitwa udhaifu katika imani. Neno dhaifu maanake si imara, haiwezi zaa matokeo, lakini ana kila kitu anachohitaji, ana kila taarifa anayohitaji. Mambo matatu yanayosababisha mtu awe dhaifu katika imani. Namba moja, uvivu wa kutokufanyia kazi yale anayosikia. Uvivu, weka kwenye mabano neno uvivu. Uvivu, na namaanisha uvivu wa kutokufanyia kazi yale ambayo anasikia, mafundisho anayosikia, neno la Mungu analosikia, taarifa alizonazo, taarifa anazosoma. Uvivu wa kutokufanyia kazi. Hii iko namna gani? Nisikilize. Kuna watu ambao wanabidii kutafuta maarifa lakini ni wavivu tu, yani hawezi fanyia kazi, hawezi chukua neno la Mungu analofundisha. Hata hivyo, kuna watu hata makanisani wako vizuri sana kwenye notebook, wana notebook za kila namna, na mwingine ana mwandishi mzuri sana, mafundisho akija, maelekezo akija, anaandika vizuri sana, lakini yale mafundisho hatumii hata kidogo. Ni mvivu wa kusema sasa nachukua hizi taarifa nilizopokea naenda kuziingiza kazini. Ni mvivu wa kuchukua hatua kufanyia kazi taarifa ambazo anazipokea kila wakati, anazisoma kila wakati, anazisikia kila wakati. Inawezekana ni taarifa za kuinua maisha yake, ni taarifa za kumfanya atoke kwenye ugonjwa alionao, ni taarifa za kumfanya atoke kwenye vifungo alivyonavyo. Inawezekana taarifa anazosikia, yale mafundisho anasikia na kusikia na kusikia na anabidia kusikia na anaandika. Yamkini ni taarifa ambazo Mungu alikuwa analeta kwake ili awe salama. Biblia inasema kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 20, mtu wa Mungu, ya kwamba hulituma neno lake huwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi yao. Kwa nisikilize kwa makini, kwa makini, kwa makini sana tafadhali. Wakati mwingine Mungu akitaka kutoa hatua fulani kukupeleka hatua ya juu zaidi, atakuletea taarifa, atakuletea maarifa, atatuma watu wakufundishe. Oh, nisikilize tafadhali. Mungu akusaidie sana na unielewe. Wakati mwingine Mungu anataka kutoe chini ulipo, akupeleke juu kwenye eneo lote la maisha yako, akutoe kwenye magonjwa, akulete kwenye uzima tele. Mara nyingine Mungu atafanya hiyo kazi kwa kukuletea watu wakufundishe. Atakuletea taarifa, taarifa. Haleluya. Oh, napenda huyo Mungu. Napenda huyo Mungu. Haleluya. Amesema kwenye kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17, anasema mimi ni Mungu mtakatifu wa Israeli, nikufundishaye ili upate faida na nikuongozaye katika njia ikupasayo, na laiti ungesikiliza sauti yangu.
Mimi ni Mungu mtakatifu wa Israeli, nikufundishaye ili kupata faida na nikuongozaye katika njia ikupasayo. Laiti ungesikiliza sauti yangu. Unaona? Kuna wakati Mungu anataka kufanikishe, hautaona hiyo vitu unafikiri utaona. Atakuletea taarifa, information, kupitia neno la Mungu, kupitia taarifa mbalimbali. Atakuletea habari ya kukutoa hapo. Atakuletea watu wakufundishe namna ya kutoka hapo. Atalituma neno ili akuponye na kukutoa kwenye maangamizi yao. Na ile taarifa itakuja kwako kwa njia ya maelekezo. Sasa nisikilize. Kwa nini mtu anakuwa dhaifu? Kwa sababu anakuwa mvivu wa kuchukua alichosikia, taarifa alizosikia, taarifa alizopokea, mafundisho aliyopokea, neno alilosikia, na kuanza kulichakata, kuliingiza kazini, hatua kwa hatua, kuliingiza kazini ili limletee matokeo ambayo lilikuwa linaongelea. Uvivu. Na namaanisha uvivu. Watu wengi ni wavivu kufanyia kazi taarifa wanazopata, wanazosikia. Oh. Asilimia kubwa ya watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanasikia information wanazifanyia kazi. Wanapata mafundisho wanafanyia kazi. Wanasikia hekima wanaziingiza kazini. Unanisikia mtu wa Mungu? Asilimia kubwa ya watu wanaopiga hatua kwenye maisha wanafanya mambo yanaendelea, wanafanya mambo yanaenda, hawavunjiki moyo, wanapiga hatua, wanasonga mbele. Ni watu ambao wanapokea information, wanasikia taarifa, mafundisho sahihi, taarifa sahihi kwenye hiyo eneo ambalo wanataka kwenda, wanachukua hizo taarifa kama muujiza wao. Watu wengi inawezekana niangalia sasa hivi kuna muujiza unasubiri kwenye maisha yako. Inawezekana niangalia sasa hivi unasubiri muujiza wa kuinua kiuchumi, lakini kumbe Mungu alishaleta muujiza kupitia taarifa na wewe ulizikataa. Haukuchukua hatua yoyote kwa taarifa ambazo ulisikia. Umekuwa mvivu wa kufanyia kazi neno la Mungu linalokuja kwako, mafundisho yanayokuja kwako, information mbalimbali ambazo Mungu anatuma watu wakuletee. Na kwa ajili hiyo umejikuta dhaifu. Hauwezi kufanya kitu ukaendelea zaidi. Hauwezi chukua kitu kakianzisha kikaendelea kupiga hatua zaidi. Kwa nini? Uvivu wa kufanyia kazi taarifa ambazo Mungu analeta kwako. Oh, niamini mtu wa Mungu. Hata hapo ulipo sasa hivi kuna watu wanatoka kila mahali. Mungu ana watu wanakupa information. Hata hapo ulipo sasa hivi unaniangalia, kuna watu wanatuma kwako kuletea taarifa wengine, na hizi taarifa unasikia sasa hivi ni moja ya taarifa hizo. Mafundisho haya nakupa sasa hivi ni moja ya taarifa hizo zinakuja kwako ili utoke hapo ulipo sasa, uchukue hatua. Kuna watu wengi Mungu amewaleta kwenye maisha yako, wamekupa information fulani, taarifa za namna ya kufanikiwa eneo fulani, wamekufundisha namna ya kwenda hivi, wamekuelekeza kile, wamekuelekeza kwenye biashara, wamekuelekeza kwenye mambo ya elimu, wamekuja kwenye mambo ya Mungu, wamekufundisha. Na wamesikia sana, na wengine anarekodi kabisa, mwingine anaandika kabisa, lakini inapokuja kwenye swala la sasa nachukua hatua kufanyia kazi niliyosikia, watu wengi ni dhaifu sana. Watu wengi ni wavivu sana. Na jambo hilo linaleta udhaifu wa imani. Taarifa unazo, imani unayo, kwa sababu umeshasikia sana. Kumbuka imani huja kwa kusikia, Warumi 10:17. Imani huja kwa kusikia, kusikia kwa neno la Kristo. Kwa unasikia sana, unasoma sana, unasikia sana, unajifunza sana, unatafiti sana, unapata taarifa nyingi sana, lakini imani yako ipo, lakini dhaifu. Haina uimara wa kutosha kuendelea mbele hadi kupata matokeo. Ibrahimu alikataa kuwa dhaifu wa imani. Haleluya. Kwa kuanzia leo anza kuchukua hatua. Kuna taarifa zinakuja kwako, ungekuwa mbali sasa hivi. Kuna taarifa Mungu alikuletea, ungekuwa umeshapona sasa hivi ugonjwa. Kuna taarifa Mungu amekuletea, hiyo biashara ingekuwa mbali sasa hivi. Kuna taarifa Mungu alituma watu wakuletee, wakufundishe, wakuelekeze. Kama ungechukulia hatua, maisha yako yasingekuwa hapo walipo. Na mimi nataka kuanzia leo uanze kufanyia kazi taarifa unazopokea, Neno la Mungu unalosikia, mafundisho yanayokuja kwako, taarifa ambazo watu wanakupa. Pima taarifa, ziangalie. Mungu yuko nyuma ya taarifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anapenda watu wawe na maarifa, na maarifa ni taarifa. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini mtu anakuwa dhaifu wa imani? Uvivu wa kufanyia kazi taarifa alizo nazo, mambo anayosikia, maelekezo anayopewa, mafundisho anayopewa, uvivu. Jambo la pili, kwa nini mtu anakuwa na imani dhaifu? Imani yake inakuwa dhaifu. Jambo la pili ni kukosa uvumilivu na kukata tamaa kabla ya kuona matokeo. Jambo la pili ni kukosa uvumilivu na kukata tamaa kabla ya kuona matokeo. Haleluya. Okay, huyu mtu ana taarifa za kutosha. Huyu mtu ameanza kuchukua hatua. Anachukua hatua sasa, ile imani, taarifa alizonazo, anachukua hatua kufanyia kazi. Shida inayokuja sasa, uvumilivu. Hawezi kuendelea kuvumilia mpaka afike mwisho, imani yake imfikishe mwisho apate matokeo. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 7, Ayubu 8 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, mwisho wako ungelikuwa mkubwa sana. Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungekuwa mkubwa. Neno unge pale, neno ungekuwa, linaonyesha kwamba huyu mtu aliacha, huyu mtu hakuendelea. Ndio maana neno unge. Angekuwa aliendelea huyu mtu, taarifa ingekuwa tofauti, ingekuja japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa. Maana huyu mtu anaendelea, anaendelea kufanya, anaendelea kuamini, anaendelea kuamini, anaendelea kufanya, anaendelea kwenda, safari inaendelea, anaendelea kuvumilia matokeo. Lakini kwamba neno la Mungu linakuja na kusema japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, lakini mwisho wako ungekuwa mkubwa. Maana yake huyu mtu alikata tamaa, aliacha, hakuendelea, alivunjika moyo katikati. Nini maana yake? Maana yake Mungu anapokuletea taarifa, imani ikaumbika, ukaanza kuchukua hatua ya imani, Mungu anasubiri matokeo. Mungu anasubiri matokeo, na haijalishi itachukua muda na kiasi gani, maadamu mtu ameamua kuamini, maadamu mtu ameamua kuamini, basi ni bila shaka itamfikisha kwenye matokeo aliyokuwa amekusudia. Unapoanza kusema kwamba sasa ninaamini, nachukua hatua, Mungu anasubiri matokeo, kwa sababu kwa Mungu msamiati wa kushindwa hana, msamiati wa haiwezekani hana. Malaika alimjia Mariamu akamwambia, utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na utazaa mtoto wa kiume na atakuwa mkombozi wa ulimwengu. Mariamu akasema, hii jambo inawezekanaje? Mimi sina mume na simjui mume. Malaika akamwambia, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa maana kwa Mungu hakuna msamiati wa haiwezekani. Kwa nisikilize kwa makini, mtu wa Mungu, unapoanza tu kuchukua hatua ya kuamini, Mungu anachosubiri ni matokeo mbele yako. Unapoanza kuchukua hatua ya kuamini na ukaamua kufanya, labda umeanza biashara, umeanza kulima, umeanza kufanya kile, umeanza kumtumikia Mungu, umeanza kufanya kile, kwa sababu umeamua kuamini taarifa ambayo Mungu amekupa. Maana yake Mungu anachosubiri matokeo, matokeo, matokeo. Sasa Mungu anakuja na kushangaa, kwa nini uliacha? Kwa nini ulivunjika moyo? Mbona uliacha? Kwa sababu japokuwa ulianza kidogo, lakini mimi nilishaona mwisho wako. Mwisho wako ungekuwa mkubwa sana, lakini sasa umeacha. Umekosa uvumilivu. Hiki ni kitu ambacho alikishinda Ibrahimu. Na Biblia inasema kwamba yeye hakuwa dhaifu wa imani, alikataa kuwa dhaifu, alikataa kuchoka, alikataa kuzimia. Aliona ya kwamba umri wake umeenda sawa, mke wake amezeeka sawa, lakini alikataa kukubali Kuacha. Haleluya. Aliendelea kuvumilia aone matokeo. Maanake mtu ambaye anakataa kuacha alichokiamini, anakataa kuacha, ameamini ninapona, haijalishi ugonjwa unakuja na nguvu namna gani. Mtu ambaye ameamini nimeanza hii biashara nitafanikiwa, nimeanza hii safari nitafika, nimeanza kufanya hili nitaendelea, nitainuka kwenye maisha yangu. Akishaweka imani namna hiyo, mtu ambaye si dhaifu katika imani ataweka kitu inaitwa uvumilivu. Atavumilia ili aone matokeo, afike mwisho wa safari. Kwa sababu mtu aliye dhaifu wa imani ni mtu ambaye akianza kuamini anaishiaga njiani. Akianza kuamini, akianza kufanya jambo, aendi mpaka mwisho, anabadilika badilika sana. Haleluya. Ni mtu ambaye anaishia njiani, hawezi kuendelea zaidi. Kitabu cha Isaya 28 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kipengele cha mwisho cha huu mstari anasema yeye aaminie hatofanya haraka. Yeye aaminie hatofanya haraka. Yes. Anaipa nafasi imani imzalie matokeo huku akivumilia. Nataka Mungu akupe nguvu ya kuvumilia. Kuna watu wanatazama sasa hivi, kuna mahali uliacha kitu ambacho kumbe baadaye kingekuwa kikubwa sana. Ulianza kuamini ukaishia njiani au kuendelea. Mwanzoni ulikuwa na bidii sana, ulianza kwa bidii kubwa, ulikuwa na matumaini makubwa, matarajio makubwa. Nini kilitokea? Mbona uliacha? Mbona uliishia njiani? Mbona ulivunjika moyo? Kwa sababu ungeweka uvumilivu, imani yako ingekuwa imara, imara kiasi cha kuleta matokeo. Nisikilize, unapoanza safari ya kutembea na Mungu kwenye biashara, kuamini biashara, safari ya kutembea na Mungu kwenye ndoa, safari ya kutembea na Mungu kwenye mahusiano na kwenye eneo lolote lile ambalo umeamua kuamini Mungu na kutembea naye, inakuhitaji uvumilivu kutembea na Mungu. Inakuhitaji uvumilivu kufikia matokeo. Kumbuka, kwa Mungu hakuna msamiati wa haiwezekani. Hakuna msamiati wa imeshindikana. Haleluya. Kwa Mungu yote, yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Mungu yote. Kwa hiyo unapoanza safari ya kuamini na Mungu, maana yake anachosubiri Mungu ni matokeo. Sasa wewe unaweza ukavunjika moyo katikati, ukaacha kuvumilia, ukaishia njiani. Yeye aaminie hatofanya haraka, atastahimili, atavumilia ili aone matokeo ya kile ambacho anaamini. Haleluya. Naamini unaposikia mafundisho haya, imani yako inainuka tena. Kuna jambo ulianza ukaishia njiani, ukakata tamaa kuamini Mungu. Kumbe lingekuwa kubwa sana, kumbe ingekufanya kuwa mtu mkuu sana. Sasa umeshindwa kuendelea, umetafuta mbadala wake. Kwa sababu mtu ambaye ni dhaifu wa imani huwa anashindwa kwenda mpaka mwisho wa safari yake. Naamini kabisa unaamua kuamini na kuvumilia kama Ibrahimu. Kataa kuwa dhaifu wa imani. Haleluya. Na natarajia nitakuona ng'ambo ya pili, nitaona umeshinda hilo jambo. Kumbuka, hata kama ulianza kidogo kwa kumwamini Mungu, kama usingeacha au usipoacha ukaendelea kuvumilia, itakuwa kubwa sana kwa jina la Yesu aliye hai. Jambo la tatu la kwa nini mtu anakuwa dhaifu wa imani au imani ya mtu inakuwa dhaifu ni kukosa msimamo na kutokuwa na nia moja kwenye kile unachokiamini. Nisikilize, kukosa msimamo, kukosa msimamo na kutokuwa na nia moja kwenye kile kitu ambacho uliamua kuamini au uliamua kufanya kwa kumwamini Mungu. Kukosa msimamo, kukosa nia moja. Haleluya. Yakobo 1 mstari wa 8, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 8, anasema mtu wa nia mbili mbili usitasita katika njia zake zote. Mtu akiwa na nia mbili mbili atasita katika njia zake zote. Kwa hiyo mtu huyu ana taarifa sahihi za imani, ana taarifa sahihi za kumfanikisha, lakini ni mtu anayesita sana. Yaani akianza jambo, katikati ya jambo mara ashawaza jambo lingine la pili, ameshaachana na hili, ameshaanza lingine, ameshaacha lile, ashaanza lingine. Yaani mtu mwenye nia mbili mbili Biblia inasema usitasita kwenye njia zake zote. Hawezi fanikisha lolote, hawezi fika popote. Kukosa msimamo, nisikilize. Imani iliyokosa msimamo ni imani dhaifu. Unajua nini kwenye maisha haya, mtu wa Mungu? Jambo lolote ukiamua kuweka nia kulifanya kwa imani, unalifanikisha tu. Nasema unalifanikisha tu. Nini maana ya kuweka nia? Maana yake akili yako yote pale, mtazamo wako wote pale, nguvu zako zote pale, bidii yako yote pale, fedha zako pale. Umeamua kuweka nia kufanikisha jambo fulani ambalo umemwamini Mungu ya kwamba anakufanikisha. Mtu ambaye ni dhaifu wa imani ni mtu ambaye anatafuta mbadala mara nyingi sana. Anaanza vizuri kumwamini Mungu, anaanza vizuri kuamini uponyaji, anaanza vizuri kuamini ya kwamba sasa naanza biashara nitafanikiwa, anaanza vizuri kusoma, anaanza vizuri kuamini. Eneo jambo lote ambalo anaanza kulifanya, anaanza vizuri kwa nguvu kubwa, imani kubwa. Ukiona anaongea utasema huyu mtu ataenda mbali sana. Lakini akifika katikati, akipata msukosuko kidogo, akapata changamoto kidogo, akapata mambo hayaenda alivyotarajia, anatafuta mbadala. Ndo maana ya kuwa na nia mbili. Nia mbili. Maanake ile jambo uliamini mara ya kwanza, sasa umegeuka. Unaamini lingine sasa, hilo umeachana nalo. Baada ya miezi miwili tena nalo umeachana nalo. Na sasa nia imebadilika sasa. Nisikilize, jambo lolote unalolifanya au unalomwamini Mungu kulifanikisha kwenye maisha, kama hujaweka nia moja, nia moja, nia moja, nia moja, utaishia njiani. Shetani mwenyewe atakuletea mbadala mwingi sana, yani atakuletea mambo mengi ya mbadala wa hilo jambo. Usiendelee zaidi ya ishia hapo. Kuna shortcut iko hapa, unaweza kufanya hili hapa, kuna shortcut nyingine hii hapa. Achana na hilo jambo, inachukua muda sana. Atakudanganya. Shetani mwenyewe atakuja kukudanganya ya kwamba mbona imechukua muda sana, mimi nitarajia mwaka mmoja itakuwa imetokea, nitarajia miaka miwili itakuwa tayari niko kule, niko mbali. Sasa mbona imechelewa namna hii? Tayari shetani akuletea mbadala, kwa nini usiende kwenye hili? Fanya tu ile, achana hiyo, inachelewa sana. Nisikilize, msimamo ni muhimu sana katika imani. Weka nia, weka nia, mtu wa Mungu. Unajua ukiweka nia moja, usiwe na nia mbili kwenye kitu unachokiamini, utaona matokeo yake, utafika mwisho wa hiyo safari. Hata kama inaonekana ni gumu namna gani, inaonekana iko juu yako kiasi gani, inaonekana inaweza kuchukua muda kiasi gani, mtu yoyote anapoweka nia, jambo linaenda, jambo linafanikiwa. Haleluya! Kataa kuwa mtu dhaifu wa imani, kataa kuwa na nia mbili, kataa kufanya kitu hiki leo, kesho umeshabadilika unafanya kingine. Umeweka imani leo, unaanza biashara ya kuuza nguo, umefanya hivi wiki moja, wateja hakuna, ushabadilika tayari. Ila imani yote tulianza nayo na imani na maombi na kila kitu, sasa imegeuka. Sasa hivi una hii biashara ya nguo naona hailipi, ngoja nianze tu biashara ya kuuza magodoro. Umebadilika tena. Magodoro nayo umefanya mwezi mmoja, mbona sasa inilipi vizuri hii kitu ile? Na ulianza kwa nguvu sana, kwa imani kubwa sana, sasa umegeuka tena. Shetani akasema sasa hii magodoro nayo haifanyi kazi vizuri, kwa nini usiingie kwenye kuuza viatu? Umeachana magodoro tena, tuko kwenye viatu. Nisikilize, maisha hayako hivyo. Ukiwa mtu wa nia mbili mbili hautafika popote kwenye maisha haya. Anza kuamini Mungu, na ukiamua kuamini Mungu, shika, weka nia moja, utafika mbali katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana. Mambo haya matatu yainue imani yako, yafanye imani yako kuwa imara katika jina la Yesu. Na mimi namwamini Mungu ya kwamba utapiga hatua na nitakuona ng'ambo ya pili. Utakuwa mtu imara. Unaanza mambo yanaenda, unafanya kitu kinaenda, ukishika kitu unakifanikisha, ukianza kuamini haukati tamaa mpaka unafika kwenye hatima. Mungu akubariki sana. Ni mtumishi wa Mungu Nelson Kalekezi. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu kuna masomo mengi yanakuja kukuinua na kukuelekeza ambayo kwa kweli utaenda mbali sana katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana, na neema ya Mungu ikufunike, na Mungu akupe uvumilivu, Mungu akupe msimamo, uwe na nia moja na uende mbele katika jina la Yesu aliye hai. Amen, amen, amen.